Basi anza na lililofaa kwanza.
Ah, kwa tuanze nalo hili Mtanzania. Gazeti la Mtanzania ukurasa wake wa mbele limeandika muswada wa hifadhi ya jamii wang'ata na kupuliza.
Unaona eh? Umeng'ata wapi na umepuliza wapi?
Sasa hoja ya fao la kujitoa yageuka ya waliopoteza ajira. Namba 2, mwajiri kuchangia asilimia 15 na mfanyakazi 5 ya mshahara.
Hiyo nzuri hiyo.
Namba 3, fao la upotevu wa ajira litahusu walio chini ya miaka 55. Namba 4, halitahusu walioacha kazi kwa matakwa yao. Ukiondoka hapa wewe halitokuhusu.
Ng'ata hiyo.
Namba 5, atakayelipwa atatakiwa athibitishe kuwa hajapata ajira nyingine. Namba 6, fao la uzazi litaambatana na matibabu kama mwanachama hana bima.
Safi.
Namba 7, wanachama wa mifuko watapata mikopo kwa riba nafuu. Na namba 8, Zitto asema 600,000 wenye bima za afya za NSSF watapoteza fursa hiyo.
Safi. Chumvi kwa namna ya kustaajabisha kabisa.
Ndio. Ndio.
Wakati bunge hili lilikuwa likikaribia kuja kwanza, moja kati ya miswada ambayo ilikuwa ina moto sana ni huu hapa huu.
Hii fao la ndio.
Hiyo la masuala ya mifuko ya hifadhi ya jamii.
Ndio.
Unajua wanaunganisha mifuko yote, mabaki kwa na mifuko hiyo
Miwili.
Miwili ndio.
miwili tu, yote inaunganishwa na kuwa miwili, inabaki NSSF na PSPF.
Bas.
Kwa hiyo kina PPF, GEPF, KPSF na CSFF na PSFF, FF wote leo ili kipita mwanangu abaki hiyo.
Wote.
Si umefuatilia bibi mama eh?
Miwili.
Nimefuatilia.
Lakini bibi mama mimi kidogo nimeguswa kwa sababu mimi nilikuwa nafuatilia hii.
Naam.
Wafanyakazi wengi hatujafuatilia hili jambo hili.
Eh?
Yaani tumelipotezea sana na limekuwa wanasiasa wanatupigania. Lakini katika hali ya kawaida nitaraji sisi, hata sisi ambao tuko mbele ya microphone au nyuma ya microphone hapa, tungekuwa tunapiga kelele kweli kuhusiana na hili jambo.
Na uzuri wa hili jambo, hata hawa wenyewe sasa wenye haya mashirika na wenyewe huwa wako mstari wa mbele kweli kukutetea, kana kwamba wao ni wahusika. Endapo unataka kufuata mafao yako yale, pengine mwajiri anapeleka au anapeleka kwa kusuasua au kwa uchache, ni wakali kweli kweli. Hicho unachosema Ando, mimi nakuunga mkono sana.
Mimi nazungumzia issue hii kwa sababu kwa mfano swala la kujitoa Chumvi.
Mm.
Umenifahamu eh?
Ndio.
Chumvi leo ukiamua bwana mimi
Kazi basi
Kazi mimi.
nimetosha, mimi wacha nifanye mambo yangu mengine,
Ndio.
haupewi, haupewi.
Chumvi upati.